Kitu kikubwa kwanza, kwa hatua kubwa ambayo Nandy amefikia, sio hatua ndogo, hatua kubwa kwa sababu kuna watu tuliwaona wakubwa sana kwa upande wa wanawake, lakini hawakufikia hatua ambayo Nandy leo amefikia. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida, kitu kikubwa na kitu ambacho ndio maana nikasema kuanzia leo Nandy wasimfananishe na Madalanzi. Madalanzi ni dawa ya homa. Nandy ni chungwa ambalo ndani yake limejitosheleza, lina utamu utamu na lina uchachu uchachu.
Okay. Nani alikuwa anamfananisha na Madalanzi? Nani alikuwa anamfananisha?
Ndio nimekuambia kuanzia leo Nandy wasimfananishe na Madalanzi, kwa sababu kitu anachokifanya Nandy, kuna wasanii walipita wakiwa kwenye umri huu walikuwa na power kama zaidi hata ya Nandy, lakini leo tunawaona tunaona wafanya biashara jasiriamali.
Okay.
Kwa hiyo kitu kikubwa hiki anachokifanya.
Sawa, hii ni lebo ambayo itakuwa inahusika na wasichana au watoto wa kike peke yake, yani hakuna wanaume. Imekuwa kama na ubaguzi fulani hivi kwako wewe ukiwa kama kijana wa kiume, na najua vijana wengi wanakuomba support yako, wewe unalizungumziaje hili kwa upande wa wanawake?
Kwanza mimi nimefurahi kwa sababu ukiangalia game la wanawake ni dogo sana kuliko wanaume. Mwanaume kila mtu anaimba. Hapa hapa yenyewe kuna mtu mwimbaji hapa. Akikandana andika mistari. Unaona vizuri, Liki ya mwimbaji. Unaona vizuri, lakini mpaka leo anajua anatoka lini. Unaona vizuri. Kwa hiyo hiki kitu kikubwa alichofanya yeye. Unaona, mimi nimeona kwamba ananyonya wanawake wenzio. Ukiangalia kwamba kwenye ushindani ni kwamba nitajie top 5 wa wanawake. Unaona utawataja nani na nani. Unaona vizuri wanawake waimbaji wa sasa hivi. Achana na hao ma legendary ambao wamekuwa mabibi sasa hivi. Wanawake waimbaji ambao wasichana yes. Utazama kitu ambacho mmoja kunyanyua wanawake wenzie na watu wasichana wenzie ili uonekane kwamba muziki una push, watu sasa muziki unaimba makimbizano, wakimbizane kwenye game.
Sawa, watu wanalaumu sana swala la mikataba. Wasanii wa lebo mzee wangu wamekuwa wakilalamika sana wakitoka. Wakiwa wanaingia hatujui, wakiwa wanatoka ndo tunajua vitu vingi sana. Labda wewe Nandy ni mwanao, mtu wako wa karibu sana. Vipi hili kwake yeye unahisi amejipanga vipi?
Tena mimi nataka nimwambie tu Nandy kwenye hili asionee watu huruma. Kuna watu walikuwa hawajulikani. Umekuja hapa una chunusi usoni kama vile chupi ya nyumba. Umeelewa vizuri? Mtu akakublandi. Wengine ulikuja hata mtazamo huna. Upo kama saibogi. Mtu akakublandi, akaika fedha yake. Kipindi unajua kipindi watu wanablandiwa hawazungumzagi hivi vitu. Kipindi unaambiwa nenda kwenye interview, ile nguo unaambiwa unazovalishwa, unablandiwa, unaenda pale na magari na brand yote ya picha yako, unaona vizuri. Imradi tu kutengenezea impact kubwa kwa watu ambao wanakusikiliza na kukutazama. Kipindi kile uongee kitu, lakini ukishafanikiwa ndio unakuja kutafuta sababu. Sasa alikujua nani wewe? Kwa hiyo mimi nimwambie Nandy ashindilie. Ashindilie kisawasawa, yani asugue kisawasawa, wino kisawasawa. Kwa sababu mtu amewekeza hela yake, akatumia nguvu yake, akatumia brand yake mpaka hapo umefika, unajulikana, unajua huyu ni mtu fulani, unaona wewe umetoka wapi, Kibaigwa tunakujua. Bila hivyo Kibaigwa huko usingekuwa unaambulia mafuriko tu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa alichokifanya, by the way, kitu kikubwa sana. Naomba hadi kwenye hilo Nandy awe serious. Awe serious ni kwa ambacho anakifanya. Kikubwa zaidi angalie tu binadamu kwamba hawa binadamu na anachokifanya game liende, lakini sio ile ambayo kumalizana hutu, sio ile ambayo kumalizana tena watu wengine mpaka wanaingia tena wanabaki mtu ana boxer zake za Kevin, sio vizuri.
Okay. Sawa, upande wa burudani imekuwa na challenge moja, wasanii wa kike kusapotiana na vitu kama hivyo. Tumeona Nandy kaleta msichana mwingine kwenye game. Hii unaona inaweza kuleta competition sana.
Kitu kizuri kwa sababu sijamuona wewe msichana na shauku yangu nimuone leo kwa sababu nataka nione kitu gani ambacho Nandy kimefanya asimamishe leo siku ya Alhamis, kitu gani ambacho kipo. Kwa hiyo binafsi kubwa yangu zaidi ni kumuona kwamba anaenda nini ambacho leo akitambulisha kwa wasichana wake au kwa wasanii wake. Aminigi 100%. Kitendo cha Nandy, niambie wewe mwanamke gani ambaye unamfananisha mwanamuziki hapa sasa? Msichana gani? Kiachana ukimtoa Nandy.
Kiuwezo kushindana.
Uwezo ambao kwa Nandy anao.
Wapo ambao wanaweza kushindana na Nandy, akina Maua Sama, wakina Zuchu.
Nandy wamefanya kama hiko alichofanya Nandy?
Aso kilebo kiuwezo.
Na kuuliza wamefanya kama hichi? Msanii gani hao unawazungumzia wote wamethubutu, sio kufanya, wamethubutu. Leo mwanamke kusimama, msichana kusimama mdogo, akaonesha watu, akawadhihirishia watu kwamba mimi nina uwezo kufanya hiki, na bado akasimama mwenyewe akaenda akakubalika. Alafu katika hao wazungumza utaangalia madili pia, ili uonekane wa thamani, angalia na madili yanakuja wapi.
So Nandy kawazidi madili yote hao.
Hamna msanii wa kike ambaye anaweza kumuingia nani kwa madili. Uangalie, tuache unafiki. Mwaka mpya huo.
Tukaanza kuhesabu dili moja moja.
Nandy amepiga mwingi. 2022 ameupiga mwingi.
Okay.
Ameupiga mwingi, madili mengi.
Kwa upande wako kuna msanii ambaye amemweza Nandy wa kike?
Unaona vizuri. Nakwambiaje usinirudishe nyuma kama vile ndio kimbia mbio za UDA. Nimekwambia hakuna na hakuna. Nasikia Kiswahili hakuna. Kwa madili na uwezo aliosimama nao mpaka leo anakuja kumtambulisha msanii wake.
Okay, sawa.
Sio kitu ambacho mtu mwingine anaweza kufanya, lakini wengi wameshikiliwa na watu, wengi wana vivuli vya watu nyuma.
Sawa. Nikurudishe nyuma kidogo, kuna kipindi pia uliweza kusifia lebo ya Konde Gang kwamba ni lebo bora kabisa itasimama, lakini maneno yako hayakutimia.
Lini hiyo? Lini ilikuwa?
Mbona wakati nakuja kina Ibra ulisema kuna mtu kama wale Angela, unamjua Angela Etono bado wakati huo labda kwa ulikuwa umelewa wakati unasema kwamba Konde Gang itasimama.
Labda nililewa siku hiyo. Nililewa. Itakuwa kaka, itakuwa.
Unaizungumziaje so far?
Nini hiyo?
Konde Gang. Konde Gang.
KONDE Gang ni familia yangu, nipo.
KONDE kama KONDE yupo. Si unamuona mwenyewe anaishi na maisha yake fresh.
Lakini lebo imevunjika.
Hamna. Harmonize na mwanae anaweza kufanya lebo kaenda. Si wapo wenyewe wanaishi na KONDE Gang yao. Waliotoka sio wameondoka. Lakini umeona iba kutoka. Mi KONDE Gang, ukizungumza KONDE Gang ni yeye mwenyewe. Sasa wale waliotoka wote sawa Makonde, ndio maana KONDE Gang wao wametoka. Makonde sikabaki. Ushasikia sasa KONDE. Sasa utabaki pale Msukuma au Mnyakyusa. Lakini wenyewe Makonde si unaona wanavyoishi maisha yao wanaenda. Wapo. Kwa ile ndio KONDE Gang iliyokuwa pale.
Okay, sawa.
Ile ndio gang yenyewe ya Makonde sasa.
Okay, sawa. Kulikuwa kuna vuta nikuvute kati ya Harmonize na RAYVANNY. Kwamba mimi nimevunja kwa 1 billion point 3, sijalia kokote kule. Wewe umevunja kwa milioni 600 lakini unalalamika. Kwa unavyoangalia hao wasanii kwa kumtazamo tu, nani anamkwanja kumzidi mwenzake katika ile vita maneno kwa maneno?
Aise, kwa sababu sijai kubahatika kukaa na mtu hata mmoja kumjua, hata akionyesha kitu labda cha kusema kwamba sawa, sijui mfuko wako ukoje au akaunti yako ikoje, lakini hata ile maudhui ya kuonekana tu kwenye macho hivi sijawahi kuona. Siwezi kusema kama RAYVANNY ana fedha kumzidi KONDE, kwa sababu wote naona wamelipishwa kama wamelipa kwenye mwendo kasi tu. Unaona vizuri. Kwa hiyo siwezi kujua huyu ana hela, huyu ana hela, huyu ana hela.
Okay.
Sawa, hapo kwa Harmonize na RAYVANNY juzi walikuwa wanashambuliana Insta story, vijembe.
Vijembe.
Ukapost video pale ukawa unawaita Team KONDE waje, Team Chui waje. Nataka niambie take yako baada ya kuona hawa vijana wanashambuliana.
Bora nitafuta kutia ubaya na watu.
Sababu ulipost
Yes, ni posti video nikasema mwambie wenzangu njoeni tumuone Chui, tumuone na nani? Na Tembo.
Tembo.
Comments zilisema pale chini. Ukiingia pale chini una comments zile kwa nani?
Unazungumzaje battle lao walipokuwa wanashambuliana, kila mmoja akijisifia na vitu kama hivyo?
Of course mimi sikupendezewa. Labda kuna watu kama watahisi kupokea comment ambayo ya kwangu mimi tofauti. Yaani jinsi gani wamejidhihirisha kama wao ni washubwada. Umeelewa vizuri eh? Yaani yote mbili. Unajua siku zote adui yako unapotaka kumkuza lazima atembee na wewe kwenye engo yake. Umesikia vizuri? Adui yako yote siku zote usijaribu kumjibu. Never. Usijaribu kumjibu adui yako. Ukimjibu adui yako unamsogeza, unampeleka mbali atembee. Sasa kuna ukiangalia vile vitu ambavyo vimetokea pale, alafu mimi pili nilikuwa nataka nione kwamba kweli wana watu wanachachuana kweli, vichambo vipi? Maana siku nilikuwa nataka nivue taji. Niseme jamani, kijiti changu naenda kumpa kama RAYVANNY au Harmonize. Lakini sasa sikuiona, nimeishia tu pale pale, bange mbili, umejifanya tu paki, sigara mbili. Unaona vizuri eh? Sasa mimi nataka leo vichambo vichachuke, vichachuke kama uji wa mchele.
Okay.
Ndio vitu ambavyo wanavitamani.
Si ni kama alikuwa anaogopana hivi bado kufumuana ukweli.
Ndio hicho kitu ambacho mimi nimekiona. Yaani wale wana vitu nyuma yao, wana vitu vikubwa ni ambao mmoja akifumua na wewe akifumua. Mimi nataka washambuliane, ikiwezekana hata kukutana nyote wapigane. Unaona vizuri? Wapigane kisawa sawa. RAYVANNY kama akipigwa ng'olewe nywele na mwingine akipigwa paka tatu ifutike, maisha yaende. Mimi ndio ninavyotaka mambo kama hayo 34 for 30. Sasa tena mtu unayo vijembe. Ila tukienda kwenye uhalisia wa branding, kama hawajapata watu kuambia wasirudie, mwisho wa siku mnaonekana wote wale wale tu.
Ni kama vile Harmonize anasema alianza kwa kuponda kutoa nyimbo za pombe. Sasa pengine
Hakutaja nyimbo lakini
Sasa maana real alijitukia.
sijui kama alishtuka, lakini hakutaja nyimbo. Alimtaja nyimbo wa msanii.
kama alishauri tu.
Kaongea kwa mtazamo wake na mtazamo upingiki. Ndio maana nikwambiaje, wewe utajihisije kama sio wewe? Kwa kuna vitu ile vuguvugu, lakini kuna vitu vya undani. Vile tunajanganywa nje wa mje panzia. Wana vitu vyao vya undani.
Okay, sawa. Nataka nifahamu.
What?
Okay, kwa mujibu wa swala la Kido ni kwamba RAYVANNY aliposti kwamba kuna nyimbo ambazo Ray alihusika kumwandikia Harmonize ikiwemo nyimbo ya Happy Birthday na nyimbo yao ambayo waliimba pamoja Parana Way. Kwa unavyomuona Harmonize anaweza kuandikiwa wimbo na RAYVANNY?
Ya naweza kuamini si walikuwa wote combination moja. Alafu pia cha pili mimi naamini na muamini Harmonize kwenye uandishi. Unaona vizuri eh? Kwenye uandishi. Kwa hiyo utakuta ukiangalia hata hizi nyimbo ambazo Harmonize tayari ameshatoka kule, ameweza kuziandika sisi mate pia. Kwa hiyo mimi kwa naweza mimi namuamini Harmonize kwenye uandishi pia. Na pia namuamini RAYVANNY pia kwenye uandishi.
Okay.
Sawa.
Yes.
Harmonize ameachia video ya ngoma yake wote ndani, video queen ni FEZA KESSY. Baada ya video ile watu wengi sana wame comment, wengine wakisema wanatamani pengine iwe couple, watu wanasema wanapendezana.
Muongo.
Wewe unaionaje
Waongo. Yaani pale mabibo na tango.
Feza na Harmonize?
Mabibo na tango, hakuna kitu.
Lakini Feza Kweli kweli ana umbo la kibantu.
Kwani we mnyama? Wewe demu wako mnyama?
Ana umbo la kibantu.
Au kima demu wako kima?
Ana umbo la kibantu.
Hakuna kitu kwa unavyokuambia mtu wewe. Kuna watu wana shape tu, wana shape kama vile mimi sikufichi. Kuna watu wana shape kama spika za msondo, lakini kuna ile kuna usiombe usile shape, kuna watu nyote. Yaani kuna mtu ile wow, akisogea tu pap. Unaona vizuri eh? Kuna shape nyingine hainaga mwendelezo. Ndio zile shape unazoziona hazina mwendelezo.
Kwa shape za dada yule hazina mwendelezo.
Wewe sasa nimekwambia kuna shape zingine hazina nini? Mwendelezo.
Lakini ana shape.
Kuna shape ambazo zingine hazina mwendelezo.
So ina maana Feza hawezi kuiziba nafasi ya Kajala.
Asubutu. Wewe. Wewe. Wewe Wasukuma wajui wewe. Wasukuma wajui. Wewe hujajua mpaka sasa kama mademu Wasukuma ndio wana trend namba 1. Au hujui?
Okay.
Sawa, tumeona watu wengi sana wakimpa pole Manara. Kwa mfano Diamond pia aliandika watu kibao kwa kile ambacho kimetokea kwenye ndoa yake. Take yako ikoje katika ile ambalo pengine lilimkuta Haji Manara?
No comment. No comment.
Tukamwona pia
Huyo mzee wa Nongwa ukimzungumzia ananongwa huyo.
Lakini wanawake kama siku hizi waheshimu ndoa zao wakiwachika. Kwa sababu kachika juzi tunamwona kesho kwa Harmonize anarusha basket. Mwanamke kama huyu kwa wewe watu wa pwani mnavyofahamu ndoa, unamzungumzaje Rushaynah tabia yake kutoka kaachana Manara, maana uko kwa Konde, amevaa jezi, imekaje
Unamzungumzaje Hussein?
Sasa siishi maisha yake kisa kaachwa.
kaje?
Mi pambe tu nimeona.
Kwa maana ni sawa.
Pambe tu. Kwani kipindi wako pamoja wale kushirikisha? Kwa nini leo mmehukumu watu baada ya kuachana?
Na kama ingekuwa kapo unaonaje kapo yao itakuwa imenoga?
Si ilikuwa ina trend cup.
Kani kama kapo ya Rushaynah na Harmonize kutoka kama ni kapo, unafikiri itakuwa imenoga?
Subirini video tu, hamna kapo.
Eh?
Subirini video.
Unamzungumzaje Baba Levo kurudiana na mke wake?
Nani?
Baba Levo kurudiana na mke wake.
Nimependa kwanza kitu kizuri, lakini yule bwana biashara kwenda kumwambia mke wake aombe kwenye Instagram, Baba Levo. Baba Levo, ule ndo ungwana mwanaume. Kama kweli na sio kiki, imetoka ndani ya moyo. Mwanaume akisema kitu mara moja anasamehe 7 mara 70, na ndo ungwana wa mwanaume. Haya yote tunaona tunaishi, sio kila mwanamke atakuwa na neema na wewe. Kamfuata yule mzungu, mzungu kapooza kama tia mgonjwa. Mzungu anapua ndefu kama mshumaa wa Pasaka.
Lakini mtu pia
Mtu nini bwana yuko hapa?
mzuri yule.
Mzungu anywele kama stili waya, wapi na wapi? Leo kaona kama huko si trend huko. Hebu nikatafute zigo langu roza nalo mimi. Mambo mazuri mkewe yule. Unaona vizuri mkewe, na ukiangalia kwamba malezi ya mtoto na baba ya mama anapendeza akiwa na wazazi wawili wote. Kwa mimi nimpongeze kwa maarifa haya tu, kwa upiga mwingi na oxygen pia kaivuta nyingi.
Okay, sawa, kwa kumalizia, pengine wanawake wapate funzo gani kushawishiwa na mashoga? Maana inasemekana pia hata Rushaynah pia ameshawishiwa na watu.
Ameshafanya nini?
Si watu wamemshawishi bana, utakaje hivi na hivi, umaarufu sana na nini. Kwa na yule bibi pia alishawishika, yeye mwenyewe amekiri.
Lakini umaarufu huo, umaarufu unaomzungumzia sikapewa na yeye Haji Manara. Bila before Haji kumuoa nani angemjua?
Kigogo naye alizungumza kwamba alisema chanzo cha Rushaynah kugombana na Manara ni
Wewe unaamini kwenye hilo?
Kigogo ndo alizungumza hivyo.
Na bwana wewe, yule tu mzoea bwana. Kodi zake asielewekagi bwana.